Karibu Shafii TV Online. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, uhali gani mfuatiliaji wa Shafii TV, bila shaka uko poa na unaendelea kuenjoy video zote ambazo tunazidropisha on time. Ebana, hii ni simulizi ya series yetu mpya ya Kidawa na hii ni episode ya kwanza. Lakini kabla hatujaendelea, tukukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na miendelezo yote ya series ya simulizi ya Kidawa. Story imeandikwa na Shafii Da Honest. Let's go. Kidawa ni binti ambaye amezaliwa kwenye familia ya kimaskini. Ni binti ambaye ana umri wa miaka 15. Kidawa alizaliwa kwenye familia ya kimaskini ambayo kula na kulala yao ni ya shida kabisa, hadi ilipelekea Kidawa kutopelekwa shule. Wakati huo Kidawa alikuwa anahitaji sana aende shule, lakini ilikuwa ni vigumu kupelekwa shule kwa sababu ya hali duni ya kimaisha ya familia ambayo Kidawa amezaliwa. Sasa kwenye kijiji ambacho kinafahamika kwa jina la Kazamoyo, ndipo ambapo Kidawa alizaliwa na alikuwa anaishi yeye, baba yake pamoja na mama yake. Baba yake alikuwa anafahamika kwa jina la Mzee Mrisho, lakini mama yake Kidawa alikuwa anafahamika kwa jina la Hidaya. Maisha yaliendelea katika kijiji cha Kazamoyo. Wakati huo Kidawa alikuwa anajisikia vibaya sana pindi ambapo anakuwa anawaona watoto wenzie wakiwa wanaelekea shule. Ilikuwa ni siku tulivu kabisa, siku ambayo mawingu yalikuwa yametanda katika kijiji cha Kazamoyo. Alitokea mfanyabiashara mmoja kutokea mjini, kwa sababu kijiji cha Kazamoyo ambacho walikuwa wanaishi wakina Kidawa ilikuwa ni kijiji ambacho kina uchangamfu kidogo, ni kijiji ambacho kimechangamka. So mfanyabiashara mmoja kutokea kijijini alifika kijijini pale kwa ajili ya kufanya biashara yake ya vipodozi. Lakini Kidawa siku hiyo alitoka nyumbani mapema sana, so alikuwa yuko mtaani akiwa anacheza cheza na watoto wenzie, na mwisho wa siku akaelekea ile sehemu ya promotion ambako yule mfanyabiashara amefika kuuza vipodozi vyake. Lakini nyumbani kwa wakina Kidawa ambako alibakia baba pamoja na mama, walikuwa wanagombana sana. So baba yake Kidawa ambaye ni Mzee Mrisho alikuwa anamgomea mama yake Kidawa, anamwambia Kidawa ameondoka muda mrefu sana, hajatokea nyumbani mpaka muda huu, na wewe utakuwa unamfundisha tabia zako za hovyo. Of course baba yake na Kidawa alikuwa ni mzee mkali sana, hivyo mama yake Kidawa kila akijaribu kumtetea Kidawa kuwa yeye hafahamu chochote kuhusiana na Kidawa, basi alikuwa anampiga na kumpa adhabu mbalimbali. So lakini mama yake Kidawa alisema kuwa yeye hahusiki na kitu chochote, lakini baba yake Kidawa alikuwa anaendelea kumgomea mama yake Kidawa akimwambia kuwa wewe utakuwa unamfundisha tabia mbaya Kidawa kwa sababu ameondoka muda mrefu hayupo. Lakini mama Kidawa alisema itakuwa tu anatembea tembea, atakuwa yuko zile sehemu za promotion, anaangalia biashara mbalimbali, lakini atakuwa yuko tu sehemu salama. Kwa hiyo akasema ngoja nikamwangalie maeneo ya promotion. Lakini mama yake Kidawa alizunguka huku na kule akiwa anamtafuta Kidawa, akafika hadi eneo la promotion, hakuweza kumuona Kidawa. So akaamua kurudi nyumbani kwa sababu alishamtafuta sana, na baada ya kurudi alimkuta baba Kidawa akiwa amekasirika sana, lakini hakuwa na namna, basi akatakiwa tu atulie kwa sababu mama yake Kidawa hakuweza kumuona Kidawa, lakini alimhakikishia kuwa atarudi na atarudi salama kwa sababu Kidawa hajaanza bado tabia mbaya za hovyo kama watoto wengine katika kile kijiji. Wakati wakiwa kwenye promotion, Na jua lilikuwa limeshazama. Yule mfanyabiashara ambaye ametokea mjini kwenye pikipiki yake wakati anafanya promotion na muda ulishaenda sana, hivyo akaona sio vyema kuweza kurudi mjini wakati jua tayari limeshazama. Na eneo lile la promotion karibu yake kulikuwa na binti ambaye alikuwa amesimama kando yake yule mfanyabiashara, na yule binti ni yule Kidawa, lakini pembeni yake kidogo kulikuwa na wasichana wengine wakiwa wanafanyafanya manunuzi ya vipodozi ambavyo alikuwa anauza yule mfanyabiashara. Mfanyabiashara alimsalimia Kidawa, dada, habari yako? Naomba unisaidie unipeleke kwa mjumbe wa nyumba kumi ili nikapata hifadhi zeni, kesho nitarudi mjini. Na yule binti ambaye ni Kidawa akaitikia, mzima, shikamoo. Of course Kidawa alipatwa na kigugumizi wakati anaitikia salamu ya yule mfanyabiashara, lakini sababu kubwa ilikuwa hata akimpeleka nyumbani kwao ambako anaishi yeye na wazazi wake hapatakuwa na nafasi ya kulala. Na kwa mantiki hiyo baba yake na Kidawa ambaye ni mzee Mlisho, yeye ndiye mjumbe wa nyumba kumi wa kijiji kile cha Kazamoyo. Mfanyabiashara akamwambia Kidawa, mbona umeshtuka na umekuwa na kigugumizi kidogo, kwani haumfahamu mjumbe? So ile situation ya Kidawa kwa yule mfanyabiashara alikuwa anahisi labda yule binti ambaye ni Kidawa hamfahamu mjumbe, na yule binti akasema hapana, mimi namjua. Lakini pia wale mabinti wengine wakadakia wakimbeza Kidawa kwamba we naye acha kujishaua, kwani mjumbe wa nyumba kumi si ni baba yako, unajifanya humfahamu. So mfanyabiashara akastaajabu kwa kuona alikuwa amepata kigugumizi Kidawa, lakini wakati huo yule mjumbe ni baba yake mzazi. Na yule binti akadakia kuwa samani, ndiyo ni baba yangu, basi twende tuongozane kwa sababu mimi narudi nyumbani muda huu. Hivyo mfanyabiashara pamoja na Kidawa wakaongozana wakiwa njiani wanaelekea nyumbani, lakini wakati huo Kidawa akiwa na hofu sana. Hofu ya kwanza amechelewa nyumbani siku ile, lakini hofu ya pili ni wapi ambapo yule mgeni atapata hifadhi. Usikose kufuatilia series ya simulizi ya Kidawa episode ya pili, na usisahau kutuandikia maoni yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Mimi na sign out muda huu, till next time, bye bye.